Raundi ya tatu, kwa hujasikia ngoma mpya ambayo imezua gumzo sana, ngoma ambayo ndio imefanywa na Nadia Mukami sasa hivi is one of the biggest songs in Kenya, na ndo ngoma ambayo yani kiukweli yani imempelekea mmoja kumuuliza, hivi umeokoka jamani? Mbona unawagusa watu nasi? Do you think wasanii ambao wanafanya secular wanafanya gospel wanaandika nyimbo nzuri za gospel kuliko baadhi ya wasanii ambao wanafanya gospel wenyewe?
Wanajaribu. Na yeah, wanajaribu.
Nani anajaribu gospel?
Mimi napenda sana Guardian. Na kuna ngoma yake, uandishi wake uko, you know, I'm a poet stroke a songwriter.
Uandishi.
Kwa hivyo nikisikiza mziki nasikiza sana songwriting. Guardian ni mkali sana, yani sana. I listen to his songs kama zote.
Unafikiri kwamba kuna wasanii wengine ambao wanafanya gospel lakini wanaimba maandishi ambayo ni secular?
I cannot judge, I cannot tell.
But do you think so? I'm not telling you to mention names, but do you think?
Sidhani, sijui. Lakini wapo.
Kwenye wimbo wako wa awali, ngoma yako ambayo iliweza kutengenezea jina sana, kuna mahali ulikuwa umesema kwamba kuna wasanii ambao hawana vipaji lakini wanavuma.
Mzazi leo.
Yeah, ulisema kitu kama hicho kwamba mtu hana kipaji but anapewa jina.
Unajua kuna wale wanatengeneza brand around personalities, which is very much okay. Yeah. The likes of, I meant, kuna wale tu watu wamepenya kwa sababu ya reasons tofauti, either personality, yeah, talent hakuna.
What did you mean in those lines? Lakini hawana talanta ama ucheshi ama sura, urembo, lakini talanta hamna.
Yeah, vitu kama hivyo. Talent hamna. It's very normal in every market.
I will not tell you to mention any name kwa sababu italeta beef kubwa sana duniani.
I won't. Sana.
Kuna mafans wako wametoka mbali sana by the way, kutoka Eldoret, ambao nitawapa nafasi kuuliza one question each.
Yeah.
Wa kwanza ni Joseph Makumi Munga.
Yeah. Oh.
Vipi msupa?
Poa sana.
Nakuona umetokelezea.
Asante.
Saa mi ningetaka tu kukuuliza, huwa naona baadhi ya wasanii, nikisema kama vile Akothee, huwa namuona ako na foundation, anaingia pale Turkana, nafanya kazi kweli kweli na anasaidia watu ambao hawajiwezi.
Swali lako?
Sasa swali yangu nilikuwa nauliza, wewe uko na miradi kama ile?
Yeah, kama huu mwaka ukiangalia kwenye YouTube huwa na upload hivyo vitu, tunaenda kwenye children's home, tunapeana msaada. Yeah.
Okay. Sister,
Sasa Nadia,
jina lako?
Poa sana.
mi naitwa Asel, pia natoka ICS na nimetumwa na swali.
Yeah. Yeah.
The question wameuliza, ushai cheat kwa relationship? Hiyo ndio swali wameuliza.
Ho ho. Ho ho.
Mimi sijawahi. Sijawahi, yeah.
Hujawahi? How do you feel kwa wenye wana cheat?
Si poa, especially kama mtu ameinvest feelings, time, vitu vingi sana. Si poa tu, yeah, haipendezi.
Haipendezi. Nadia, tukija kwenye swala la mapenzi, mpenzi wako ungependa kudate mtu ambaye anafanya kazi gani?
Kazi si lazima, bora asiwe msanii ama mtu yote kwenye industry. Sitaki.
Asiwe kwenye burudani.
Asiwe kwenye burudani, tukue tunafanya vitu tofauti, kwa sababu hata tangu nianze sijaiweka relationship yote like kwenye mtandao, kwa sababu na feel kwamba that's my safe space, that's my personal life.
Kwa hivyo So huwezi date mtu ambaye anafanya the same thing you're doing.
Sidhani. Sitaki. Yeah.
Kwa hivyo asiwe mtangazaji,
Asiwe kwenye media, asiwe msanii, asiwe comedian, asiwe DJ, asiwe hivyo vitu vyote.
asiwe DJ.
Yeah, unachoma.
DJ Flash huyu hapa.
Unachoma.
Kwanza ma DJ hatari.
Asikue DJ.
Asiwe DJ, asiwe.
Ma DJ hatari yao nini?
Mimi nasikiaga tu story, yani ma DJ wana story.
Kwanza DJ atakusaidia zaidi, atasukuma muziki, atacheza hadi uraruke.
The guy you're dating anafanya kazi gani?
I mean, nipo single sasa hivi. I've been single for like 2-3 months, 2 months, yeah. 2 months, yeah.
You're single. You don't see anyone.
No, I left a previous relationship.
Will you want to date someone?
Sasa hivi, I really want to take time before I get into another relationship. Sitaki kuharakisha pia.
Ngoma yako ya maombi itambulishe.
Mambo vipi? Nadia Mukami hapa. Unaweza nifuata kwenye social media, Nadia_Mukami, that is on Instagram, on Twitter Nadia_Mukami, on Facebook Nadia Mukami. Subscribe kwa YouTube channel yangu na ngoma mpya ambayo inajulikana kama Maombi. Ya, tupo trending number 5 kwa sasa. Enda uifungue, uiangalie, ulike, ucomment na ushare. Yeah.
Okay.